Amen. Watoto wetu haya, watoto wetu mmekuja. Mlitumia Sunday. Eh? Gutiahutekaga. Amen. Are you blessed? Sema, I shall not go backwardness. Sema, the backwardness spirit, I refuse you. I reject you in Jesus' name. Sema, as I go back to school, I shall win because I am a victor and not a victim. I name it, I claim it, and I take it. Haya, mtashikana mikono niwaombee. Wazazi tafadhali, wale wameketi wasimame. Huwa tunaombea watoto kama wamesimama. Tuelekezee watoto wetu mikono hapa ili tuweze kuwaombea. Wazazi wote, inua mikono yako, tuelekezee watoto wetu mikono. Na ninapoachilia baraka ya kiungu, na wewe anza kuachilia baraka ya damu. Release the blessing, the blood blessing, kwa sababu wewe ndio mzazi wake, wewe ndio uko na baraka yake, na mimi niko na baraka ya kiroho. Tafadhali achilia baraka juu ya watoto hawa, tuseme ya kwamba wakirudi shule watoto hawa hawatashindwa. Pamoja na wale watoto ambao wanatutazama kwenye kanisa letu la runinga na mitandao, tunawajumuisha katika imani hii ya kwamba watoto wetu watakuwa washindi na hawatashindwa. Watoto wetu wataenda mbali na watoto wetu hawatapata ajali, hawatakufa vifo vya mapema. Tunatangaza ya kwamba watoto wetu watakuwa wenye afya. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakabidhi watoto hawa mikononi mwako kwa sababu ya upendo ulio nao juu yao. Wewe ndiye umetupatia kizazi hiki ili tuwazae na tuweze kuwalea kadri na mapenzi yako. Tunatangaza tukiwa pamoja kwa imani ya kwamba watoto hawa wetu watakuwa washindi. Watoto wetu hawatagharimika gharama ambazo hazikuwa wazigharimikiwe na hawa watoto. Katika jina la Yesu Kristo tunawaepusha na laana ya majina. Wao hawatabeba laana ambayo imetajwa majina ambao wamezaliwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Kama yale majina wameitwa hawakufaulu, hawa watafaulu. Kama hao walikuwa walevi, hawa hawatakuwa walevi. Kama walighairi kugeuka wakawa watu wenye tabia mbaya, hawa hawatageuka katika jina la Yesu. Tunakemea roho mbaya ya ushoga ndani ya watoto wetu. Vijana wetu hawataingilia gayism katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni vijana hapa watamalizia wakiwa wazee wa heshima katika taifa, katika jamii, na watasimamisha familia zilizo na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Wasichana walio hapa, aidha ni nyumbani ama shuleni, hawatageukia tabia za lesbianism. Hawa wasichana wetu watamaliza wakiwa wamama wa heshima hapa nchini na pia katika jamii, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Isaya ya kwamba watoto ambao tulizaa hawatatutia katika aibu. Hawa watoto hawatatutia katika aibu. Hawatajidunga dawa za kulevya, hawatavuta bangi, hawa hawatavuta sigara. Watakuwa watoto watakatifu kwa sababu tumewaleta katika nyumba takatifu katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wazazi wao, katika mikono yao kuwe na kufaulu. Wazazi hawa wapate fedha za kusomesha hawa watoto. Wazazi hawa wapate pesa za kununua maploti na kujenga nyumba zitakazoishi hawa watoto. Hawa wazazi wawe sehemu kubwa ya kufanikisha destiny ya hawa watoto katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho wazazi hawa hufanya wafaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunakemea shetani na pepo ya magonjwa juu ya watoto wetu. Hawa hawatagonjeka, hawatalazwa hospitali ili kuharibu pesa za wazazi wawe maskini. Hawa hawatavunjika ovyo ovyo, hawatakufa vifo vya mapema, hawatatekwa nyara wakitoka shuleni katika jina la Yesu Kristo. Nayo neema ya Mungu ipitayo kujua kwa mwanadamu iwe juu ya hawa watoto wetu, kwa sababu unawapenda. Tunawabarikisha na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Watoto semeni, sasa ni kwenda wapi? Na hakuna kuguza nini? Magari. Sawa sawa. Ndine muheani woro No nĩngwenda ya njuge ũndũ ũyũ titiga nĩ tha cia aciari akwa ndingĩrĩ mũndũ wĩ kĩene tondũ nĩ manjogokereire nĩndacokire kuona njĩra waganu gĩtuĩka wathĩki gĩgĩtuĩka mũndũ ndihota kuga mothe mwana njĩka nĩ ũndũ mamwe mwekire iteũĩ no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩte mothe nĩ kũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndihota kuga nĩ ũndũ mamwe mwekire iteũĩ no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩte mothe nĩ kũndwara nyũmba-inĩ ya Ngai. Let us celebrate Jesus once again. Amen. Salimia.